Kwa hili boma. So nataka kuambia anybody who is here, tafadhali tuheshimiane. Sisi tukienda kama boma zenu tunawaheshimu, na tungependa pia nyinyi mtuheshimu. Hapa hii boma haijakuwa na vujo. So tafadhali let us just calm down, tuhakikishe kwamba tunaenda na tunafanya kazi vizuri. Na kama itafika mahali hata hawa watoto, hawa vijana wetu wenye kama watarudi, nao mtu asitulaumu. Sasa hiyo ndio nataka kusema, tafadhali tuheshimiane, tuheshimu. This is a private home, this is a private property, na lazima iheshimike.
Baraza! Wale wanasema baraza one term, one term, one term, one term. Mulembe boss. Mulembe hand. Mnaona hiyo maneno wanafanya?
Unajua watu wamewachia nafasi mrefu sana.
Testing, testing. Tunataka tulete mama. Mama nyanga inaurerera makhuwa malayi. Lakini wa makhuwa malayi khandi shetani abetsanga ta. Tunasema shetani afanye nini? Hata wafanye nini mpaka wamama wetu na wazee na vijana wapate haki yao kutoka kwa mama leo. Sawa sawa? Na sisi tunataka kulaani. Sisi hatutakubali watu kuja kusumbua mikutano ya mama. And I want to promise this is the first and the last in Mumias East. Kwa sababu itabidi sasa sisi tuanze kujilinda. Na hao watu vijana wenye mmeona hapa, they are very notorious. Vijana bezira anawena angile njoyo nuwakupa mheshimiwa push nafu na mkono. Kwa sababu abolembe misala chuma msubitali. Wakuje na fujo, wakuje na nini? 2027 tunasema wanaenda wapi? Na nyinyi mnaona kama mtu anafanya kazi anaogopa nini? Wewe, sisi hatuendi kwa mikutano yao kusumbua. Sisi hatujawahi enda kwa mikutano yao kufanya nini? Na hatutakubali wasumbue mikutano yetu. Yaani, reba reba. Abantu bano bapara bebi khulaba sasa tawe. Bamama mba mumano kabakala makhuwa kandi, lakini khulengelenje bamama nikhubola tawe. Khubola mama yetso khwenya lakini khulakutana abene omundu khumu. Nasi mmeona mama ni mama wa nguvu. Mliuzi mama hakuna mtu anaweza kutisha ma. Na hii ni ishara ya kwamba 2027 tunafanya LC, tunachukua, tuna.
Na siku ya leo kwanza mimi nasema asante, mlinipigia kura mingi. Na nilikuja kusema asante. Na pia nilitumwa na president wetu Ruto. Alikuwa ameniambia nimwelekeze ile miradi analeta hapa. Hivi karibuni Mlembe boss. Baada ya Mumias East, hivi karibuni president analeta stima hiyo ya last mile. Wapi makofi ya president? Hebu nione shangwe. Bandu wanje mirembe. Mirembe hand. Na mimi nimeleta mahema kwa magroups, nimeleta pesa ya groups. Lakini Fernandes Barasa akiwa na huyo Kasim Were wameleta watu kupiga wamama, wameleta watu kupiga vijana. Hata mawe iko hapa, kuna mmoja amejeruhiwa. Lakini mimi nasema asante kwa vijana wa hapa, wamesimama gangari. Vijana wamekuwa shujaa. Vijana wetu ni shujaa. Hebu shangwe na vigelegele. Watu wangu wa Kakamega, mimi kama mama nilikuwa natafuta kura na huyu Sarah Netia. Hakuna siku mtu alibeba mawe. Kura ni haki ya mtu. Na Kenya hii watu wako free kutembea kote. Watu wa Wanga, niendelee ama nisiendelee hapa? Niendelee nisiendelee? Na mimi sibanduki. Na mimi nitaendelea. Ilikuwa Friday tena nilikuwa Mumias West na kina mama huko. Nikiwapatia mchele, nikiwapatia maharagwe. Tena Barasa akatuma goons. Yeye anakuja Anakaa hapa na Waziri Murkomen anajidanganyisha yeye anafuata amani, lakini mtu wa kuleta mambo ya goons Kakamega County ni nani? Nani anatumia watoto vibaya? Nani anachukua pesa ya maendeleo na anatumia kwa goons? Barasa, wewe nitakuona mundu kwa mundu. Hata ulitishia maisha yangu, lakini mimi niko. Saa hii umeleta mawe kubwa kunipiga, lakini mimi Elsie Muhanda nitakutandika 2027. Ama namna gani? Si namna hivyo? Mawe ndio hii. Sisi tunataka amani. Sisi tunataka maendeleo. Ama namna gani? Tunataka Barasa akija hapa amwambie amemletea ECDs ngapi? Amwambie amemletea maji. Amwambie kama amemletea barabara. Kwa maana miaka imepita 3. Shikari kario. 18 billion imeenda chini. Ingine 17 billion imeenda chini. Ingine 17.5 imeenda chini. Kazi yake ni kutumia watoto wetu vibaya. Na leo nimeona kijana wa Kasim Were ameshikwa. Na sisi tunataka tuone haki imetendeka. Tunataka kusikia huyo mtoto ameshikwa. Hata kuna kijana mwingine alikuwa hapa, wanasema ako na kesi 10. Na yeye akishikwa anawachiliwa. Sisi tunaambia askari tunamwangalia, na sisi tutaona ile itafanyika kwa hawa. Wycliffe Ambetsa Oparanya alitutawala miaka 10. Mlikuwa mnaona maneno kama hii? Mlikuwa mnaona maneno kama hii? Si mlikuwa mnaona maendeleo? Mlembe boss. Mlembe hand. Wangapi wanasema Elsie Muhanda kama mama Wichula Mskati nisimame kama na 2020? Na mimi nitamrudishia hiyo miaka yenyu yenye imeliwa na nzige. Si ndio? Kwa maana sisi tunataka maendeleo. Na mimi nitamletea maendeleo kwa maana nilifanya kazi na Wycliffe Ambetsa Oparanya. Saa hii kazi ya Barasa ni kutusi Oparanya. Wewe Fernandes Barasa, Oparanya is not your equal. Oparanya alikuwa mtu wa amani. Oparanya alifanya maendeleo Kakamega County. Wewe unatumana kutusi huyo Oparanya, unapeleka EACC kuchukua vitu yake. Na nyinyi mnajua Oparanya ni msafi kama pamba. Saa hii wewe Fernandes Barasa nataka ujue, siku ya leo nimetumwa hapa na president niambie hawa wananchi mambo ya maendeleo. Na wewe unaleta goons. Na president ameleta stima yenye hivi karibuni atakuja kuwasha hiyo ya last mile. Shikari kario. Wangapi wanakaribisha president hapa? Wanakaribisha akuje.
Night Chemos, OCPD Mumias East. Ningependa kusema hivi, leo hii tulikuwa na Mama County, Mama Elsie Muhanda. Tulikuwa na yeye pale Maraba akiwa amekuja kwa sababu ya miradi ya Empower. Kule Maraba tulimaliza vizuri. Kule Maraba tulianza mwendo wa saa 4 tukamaliza mwendo wa saa 7. Tukakuja Elwasambi, tulikuja Elwasambi, kufika Elwasambi mkutano ikaanza vizuri. Na kwa sababu watu wakiwa wako wengi huwezi jua ni nani ako na nia gani. So kwa hiyo hiyo mradi tu ya empowerment, na tukaanza vizuri. Wakati speakers walianza kuongea, Mtobera alianza kuongea, ndio nikaona ya kwamba kumbe wale watu wako mahali hapa kuna wale wako na nia mbaya. Walianza kuleta ghasia na furugu ikaendelea, na hapo sasa ndio vijana tukapata kushika moja, na walikuwa about 10 of them. About 10 of them. Siwezi jua ni nani aliwatuma, but vile walikuwa wanaongea ni kama wanapinga Mama Elsie. So mmoja ameshikwa na amepelekwa kule station kwa sababu ya furugu. Na ninafuatilia wale wengine kwa sababu there were about 10, wamebaki 9 ambao wameponyoka. So nitakuwa pia nawafuatilia Na mama hajamaliza hii ni miradi yake, bado tunaenda Mng'ang'a. Mng'ang'a pia nimesikia ya kwamba wamejipanga, na nawaambia ya kwamba nimeitisha reinforcement, na sasa pia tumejipanga, na sasa ile mtu atajaribu kuleta furugu, tuko pamoja naye. Ningependa tu kusihi wananchi ya kwamba muwache kila mtu aseme yale anasema, tusije tukaleta furugu kama hii ambaye nimeona saa hizi, ya kwamba ni kama kana kwamba, siwezi jua, but ni kana kwamba kuna vile wanawaza na kuna vile walikuwa wanataka ikue, ya kwamba hawangetaka huu mradi uendelee.